Sio kwa sababu kuna watu wanafanya. Nitafanya mimi nitakapokuwa nataka kufanya. That's why nikipiga hesabu ya pesa ambayo nimetumia kwenye video kwa hela, kukodisha sijui ile kusafirisha watu zaidi ya 10, kuwaweka hotelini, kukodisha ile gari kuitoa Dar es Salaam mpaka kule, kumlipa yule director. Nikipiga hesabu hata mimi ningeshoot video South. Ningeweza kushoot, yes. Ingewezekana. Umeona, kwa sababu video nimefanyia Arusha na Moshi.
All right.
Umeelewa? Kwa kusafirisha watu karibia 10 na kuwaweka hotelini zaidi ya siku 5 6, wanakula wanakunywa, umeelewa? Kusafisha ile gari la watu, mtu amekupa gari ya milioni sijui ngapi, means kwamba ni hela umekodisha, si ndio? Yani hivyo, kwa nikipiga hesabu haraka haraka ningepiga video South vizuri tu.
Kwa hivyo yani unasema kwamba hilo tatizo la pesa ndio hauna.
Yani tatizo yani kwamba yani kwamba tatizo sio chapaa.
Yaani mpunga si hela.
Tatizo ni mimi sijataka kufanya kwa mkumbo.
Wasifikirie hivyo. Mkumbo inamaanisha yani ile.
Yani kwamba kwa sababu wewe unaimba basi na mimi ndio nimeimba kwa sababu wewe unaimba. Kwa sababu wewe unarekodi labda kwa Ogopa au kwa nani, basi na mimi nataka nikarekodi pale pale kwa Ogopa.
Oh.
Mimi sipendi hivyo.
Una confidence nyingi sana ya maisha, umetoa wapi? Umefundishwa, umekulelewa nayo ama shida za maisha zimekufanya?
Kwa sababu mimi nimehustle sana. Nimehustle sana, that's why.
Ah. Msikilizaji, laini zetu za simu zipo wazi kuongea naye, feedback tutakuwa tumeipitia muda si mrefu. But let us talk about the new song. Kunguru, nasikia mlipiga bonge bonge la songi.
Niambie. 8 years ago, miaka 8 iliyopita,
Wololo
miaka 8
Yeah.
iliyopita
Yes.
chini ya maji,
imerekodiwa hapa Kenya ama Tanzania?
Tanzania.
Mbona mjaitoa muda wote?
Tanzania.
Timing tu, timing.
Mimi unajua mimi na K huu mwaka wa 8 leo ndio tumekutana juzi. Tuna miaka 8 pia hatujaonana.
Hamjakutana pia.
Yes, tunaisha kuwasiliana kila sasa kila inabidi kwa sababu bro unajua ana push vitu vyangu vingi actually, unanielewa? Ana support bado vitu vyangu. Kwa hiyo ile akinipigia, oh dogo inabidi uje na sasa ili kwa sababu nakutamina vitu vyangu naambia sikiza Jumatano. Umeelewa? Basi anaamini kabisa ile Jumatano ikipita apigiwi, yani nampoteza kama wiki 2 3 mwezi. Siku nikimkumbuka na ngoja nimguse jamaa.
Kunguru, kuna swali moja ambalo watu wanaulizia sana na itakuwa si poa kama sitauliza kwa niaba yao.
Blaza
Wanauliza umekuwa wapi hizo siku zote? Hawajakuwa wakikusikia.
Nipo nikifanya kazi tu pale. I mean, I got a job, I got my music to take care of, I got my family. So mambo ni kutime pia, unajua. You also don't just want to go do music because people are releasing music. Release what is something content, something worth it. So of course the album is already done. My first album, my second album is on the way. But I think the most important thing is to go with the trends. I just don't want to record because people are recording. I don't want to release because people are releasing songs.
All right.
Release what makes some sense.
Nataka nyimbo tusikize Gits.
Yeah.
Gits, drop it. Drop it. Drop it like it's hot.
8 years ago.
Drop it like it's hot.
Yaani kitu cha miaka 8 ambacho tumefanya muziki wa leo miaka 8 iliyopita. Hebu sikiza.
It is the former TBT brought into the real world.
Huyu day
The house is on fire.
Ilikuwa ni former TBT. Huyu Dembe jina la ngoma ambayo kwa miaka 8 imekuwa kwa studio imeketi tu. Then all of a sudden today they're releasing it. Mr. Kunguru, of course, akina Linux kutoka Tanzania. It's a good tune. It's a big tune.
Mzuka, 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 mzuka. Yeah.
wevu, ni wevu eh?
I love the track. Ina sound ni kama imetolewa tu jana.
Sema tu ni huyu de, ule demu wako wa Valentine naona bado unamdediketia.
Ngoma iko na mzuka, naipenda sana.
Ndani ya Radio Maisha ukiwa umekana na mimi Mwende.
Nami Clemo pamoja na DJ Gits ndio kama anahusika kwenye zile chiki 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 chiki.
Mr. Kunguru, umepiga suti.
Tell me. Ndio.
Umepiga suti, unafanya kazi katika corporate world ama unafanya kazi katika biashara zako mwenyewe za kibinafsi?
No, I do actually. I'm employed. I work for a local bank, and that's my professional job that I do. Earns my daily bread. This is just one of the things that I love doing. I mean, the same way you work here, but maybe you like going to the gym, or you like doing safari or doing motorcycling, whatever it is. For me, this is my where I spend most of my time if I'm not working.
Ngoja nikuulize, uliacha mziki ukaenda kuingia katika banking industry, si ndio? Ilikuwaje hiyo transition kwako?
I think it's just an issue of managing your time and giving your priorities what is right. For me, that is what earns my daily bread. This is what makes me happy out of my job. If I'm free, I write songs, I play with my kid, my daughter.
Oh.
You know, that makes me feel like a...
Baada ya pesa zimekusumbua sana kwenye benki, unakimbilia kwa muziki.
Say hivyo, this is my hobby. And I know, and everybody knows this is my hobby.
Una perform labda sehemu, labda kwenye klabu, matamasha mbalimbali.
Yeah, I do. I do.
Alright, Clemo, sijui kama unacheki watu Kwenye Facebook wanaongeaje kuhusiana na Linex, lakini mi naziona kadhaa on 22277. Anasema Linex, sauti babangu nakubali. Anajiita Pista Oscar, niite John kutoka pande za Musa.
Awa.
Linex katisha sana jamaa, anasema hivyo.